Jesus Christ. Oh yes. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme wa wafalme. Umeketi mahali pa juu sana Bwana. Wakati tunakwenda kumwabudu Mungu saa hii, ninataka utambue vitu vichache. Unapoomba, maombi yako yanatoka chini, yanakwenda kwenye kiti cha enzi alipoketi Mungu Baba. Na kisha Mungu hutuma waleta majibu kwa ajili ya kukuletea majibu. Lakini ngoja nikupe siri hii ambayo watu wengi hawakuifahamu na wengine hawajajua ukubwa wake. Biblia inasema hivi kwamba Mungu huketi mahali pa sifa. Maana yake wakati ule unasifu, unamwabudu Mungu katika roho na kweli, Mungu huwa ameketi hapo. Wakati huo unamsifu, ndivyo mambo ambavyo huwa yanabadilika. Mapepo hayana nafasi ya kukaa, majini hayana nafasi ya kukaa, magonjwa ndipo yanaachia, mikosi ndipo inakimbia, vitu vyote vilivyo kinyume ndivyo vinakimbia. Vile unamwabudu Mungu katika roho na kweli, ndivyo ambavyo mambo yako yanakwenda kunyoka. Abudu Mungu, achilia moyo wako, weka moyo wako juu, mwambie Bwana maneno haya. Oh yes, come on. Bwana Yesu Mesia, twakupenda we Bwana Yesu Mesia, twakupenda. Sema Bwana we Yesu, oh Mesia, twakupenda we Bwana, we Yesu, oh Mesia, twakupenda. Kiti chako Bwana kimejaa amani tele, we Mesia, twakupenda. Umeketi Bwana mahali pa juu sana, Yesu twakupenda.